Mahali hapa. I can sense him. Yes. Ninaweza kumsense. Yes. Ninaweza kumsense. Yes. Ninaweza kumsense. Kumsense. Raba ya ba ya ba ya ba. Naweza kumsikia.
Baada ya hapo anajisikia vizuri sana.
Aha. Ehe.
Kwa majina naitwa Simon Chacha,
Unaitwa Samuel Chacha, unatoka wapi?
ni mzaliwa wa wilaya Butiama, kijiji cha Kusara.
Okay, kwa hiyo sasa hivi umetoka wapi?
Sasa hivi natokea Nyakato.
Okay.
Ndio, maana nilikuwa nasumbuliwa na ile tatizo kwa muda wa miaka 4.
Tatizo gani?
Nilipata shida, mpaka sasa hivi nauliza wazazi wangu shida niliyopata, sijawahi kuambiwa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ila na kovu mgongoni. Kwa sasa hivi walivyoniombea, kuna vitu viliteremka kutoka mgongoni na kifuani mpaka sasa hivi niko safi.
Ehe. Ndio. Ehe. Miaka 4.
Ndio.
Ulichukua hatua gani ya kupata matibabu?
Katika matibabu mamangu alihangaika sana kunipeleka hospitali huku na kule.
Hospitali ipi na ipi?
Nipeleka hospitali ya Musoma kwangu, nikazunguka katika makanisa.
Musoma kwangu.
Kwa hiyo nikakutana na rafiki yangu hapo, nilikuwa natokea Nyasho Anglikana.
Aha. Makanisa ulienda mangapi?
Makanisa nimeenda kama mawili.
Mawili, ehe.
Nikakutana na dada hamna.
Kwa waganga ukwenda? Aha.
Nikakutana na dada hapo akaniambia kuna kanisa hapa ndo amenileta leo.
Ah.
Ndio.
Hapo ulipofika ikawaje?
Niko sasa hivi sawa.
Sasa hivi uko vizuri.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa na tatizo muda mrefu. Nilikuwa yanisumbua.
Fanya hivi, fanya hivi, jinyoshe nyoshe, piga teke, piga kung fu tuone. Njoo hapo mbele. Haleluya. Fanya kitendo. Wow.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Fanya hivi, fanya hivi, Yesu amekukomboa. Hivi, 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 piga ngumi tuone, piga ngumi tuone.
Emanueli amenitendea, ni nani Emanueli amenitendea, nitamshukuru.
Haleluya. Miaka 4. Haleluya. Miaka 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona pepo lilikuwa limeshika miaka 4. Hakuna dawa, hakuna cha nini, hakuna maombi. Nilipokutana na damu ya Yesu ninayo meno.
Ameshiriki mwili na damu ya Yesu, yuko free.
Ndio. Aha, umeshuhudia nini dada?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amenisaidia kwa sababu nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa nini?
Tumbo ilikuwa inanisumbua kwa miezi 2.
Kwa miaka mingapi? Miezi 2 mfululizo.
Ndio.
Baada ya kushiriki damu ya Yesu
Sasa hivi nasikia afadhali.
na haitauma tena katika jina la Yesu. Njoo hapa nikugonge. Ndakaraba ya kasa. Bale.
Dada huyo alikuwa anasumbuliwa na tumbo pamoja na kitu kinamkaba kifuani kwa wiki nzima, kiasi kwamba akawa hawezi kukaa sehemu moja.
Kwa muda gani? Aha. Aha.
Hata alipofika ibadani alikuwa ana move, anatoka hapa anaenda nje anarudi. Lakini baada ya kushiriki mwili na damu ya Kristo, tumbo limeachia, kifua kimeachia, ila ana changamoto kwenye koo, anashindwa kuongea vizuri.
Ah, koli taachia na lenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Mizimu ya kiganga hii. Kwa nini? Kwa nini sina uwezo wa kuwatoa? Eh?
Tumeishakamilika.
Mko wangapi?
Tuko sita.
Umetoka wapi? Eh? Umetoka wapi? Ehe. Ehe. Tumwafanye tumrudishe. Anaweza kufanya hivi kazi. Anaweza kufanya hivi kazi.
Yeye atakuwa ni wa kwangu kabisa, unamwachaje?
Kwa hiyo unasema nini wewe? Wewe unataka nini?
Ninachokitaka nataka mwanaume ambaye ni wa kwangu.
Lakini si umeshazaa.
Ndio.
Sasa mpaka unazaa sasa sio. Maana naona issue sio bwana yule. Kuna giza katikati yako na yule. Yule bwana anakupenda sana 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 sana. Na alikuwa na mpango wa kununulia kiwanja, alikuwa na mpango wa kujengea nyumba. Unajua? Hakuwahi kuona?
Alishakaa.
Alikuahidi
Aliniahidi vitu hivyo vyote.
hivyo ndivyo vitabu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nawaambia huyu bwana ana hela, mume wako ana hela, nani hataki mwenye hela? Halo? Yes. Mimi simjui sasa kukutana naye. Ni kijana akipita mahali fulani nasema binti atikisike kidogo.
Ni kweli dadi.
Nani anamjua? Au unamjua? Na unamjua? Mtu huyu mimi simjui, sijawahi kumuona. Leo fika. Kijana mwenyewe ni kijana kwa sura, lakini pia hapa yuko vibaya. Sasa nani ambaye hataki huyo? Alafu unakaa nyumbani, njoo uwekee ulinzi kanisani. Halo. Sasa wamefanya mwanangu, wamefanya wewe umeondoka, wamekusogeza, alafu yeye wamevuta. Walitaka walivuta. Lakini kama mimi nabii wa Mungu, huyo mume wako atarudi.
Oh yes. Oh yes, ongeza makofi na
Huyo mama jitahidi mkumbushe chini huyu. Mwisho kwa mimi. Ondoka. Cheka mraka. Ondoka. Choka haraka. Choka. Achia mme. Achia mme. Peleka. Weka. Mtume alafu muulize kifua. Wote hata kama msapoti hapo alafu muulize.